Kuwatumia Ibrahim Bacca na Dickson Job, kipi ambacho anakuwa anakilenga kocha?
Cha kwanza kitu ambacho tunatakiwa kwenda kukifahamu kwamba mwalimu anakaa na wachezaji katika uwanja wa mazoezi, anajua nani ambaye yuko tayari kuanza game hii na nani ambaye hayuko tayari kuanza game ambayo inayofuata. Na quality ya Job na Bacca nafikiri ni quality ambayo ni nzuri zaidi, na ukiangalia pia Bakari amekuwa na performance ambayo ni nzuri, lakini kunakuwa na in and out nyingi katika performance yake. Ameshafanya nafikiri performance nzuri katika msimu uliopita, the same hata msimu huu, lakini pia mwalimu kufanya rotation katika safu yake ya ulinzi pia inaenda kwenda kuwajengea wachezaji some confidence ambao inaweza kwenda kuwafanya wakawa na match fitness, wakawa na ubora ambao itakuwa na consistency, kwa sababu katika game hata CR Belouizdad baadaye Bakari Mwamnyeto alikuja kuingia akaenda kutengeneza ukuta wa watu watatu ambao ni ma center back, then anakuwa na watu watano wasiokuwa na mpira. Ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambaye iliwanufaisha Young Africans kwenda kulinda ushindi wa magoli 4. Kutoanza na captain nafikiri captain ni kiongozi tu, amepewa kile kitambaa kwa sababu second captain ni Dickson Job. Kwa hiyo mwalimu kuanza na mchezaji ambaye anaonekana kuwa tayari katika game hiyo, na ni game ambayo unahitaji kwenda kupata matokeo. Kwa upande wangu hakuna kitu ambacho kimeharibika kwa sababu yeye ndo ana train na wachezaji, anajua nani ambaye yuko tayari kwa performance yao. Maybe ungesema Job na Bacca walikosea, lakini walifanya vizuri sana katika game hiyo, na alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambaye walikuwa na good performance katika game nzima. Yaani walifanya washambuliaji wa CR Belouizdad wasiwe na hatari yoyote katika lango la Young Africans. Pia katika game zilizopita pia combination yao imeonekana kuwa nzuri, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya kwa upande wa Dickson Job katika mashindano ya AFCON ya kucheza game hata moja, maana yake iliweza kwenda kumpa muda wa kupumzika, baadaye anakuja kurejea, maana yake mwalimu atakuwa yuko tayari tena kwenda kumtumia katika game zinazofuata, kwa sababu unaangalia hata aliporejea, maana yake mwalimu alikuwa yuko tayari kumtumia hata katika game za FA, alikuwa na partnership dhidi ya Gift Fred, baadaye akawa katika NBC Premier League mpaka katika mashindano ya kimataifa. Consistency, quality of players na mwalimu kufanya rotation katika safu yake ya ulinzi, maana yake ni ile availability of good players, yaani na wachezaji wazuri ambao wataguarantiwe kufanya marekebisho au kwenda kufanya rotation ndani ya kikosi chako na kuweza kuona jinsi gani ambavyo performance ina remain the same. Mimi ungesema labda ametoka Bakari, lakini performance ya Young Africans inaonekana kudrop katika mabeki wawili katikati, lakini performance remain the same, walizuia vizuri sana. Na ukiangalia pia jinsi ambavyo Young Africans walivyokuwa bora katika ufanisi wa uzuiaji, sio msimu huu tu, hata msimu uliopita wakati Nasreddine Nabi alikuwepo, rotation pia ilikuwa inafanyika. Anaweza kaanza Bacca na Bakari, anaweza kaanza Job na Ibrahim Bacca, Job na Mwamnyeto, na imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo inawanufaisha sana Young Africans. Katika game ya Simba dhidi ya Young Africans msimu huu katika NBC Premier League, alianza Job na Ibrahim Bacca, walikuwa na performance ambayo ilikuwa ni nzuri sana na iliwagarantia Young Africans kwenda kushinda game hiyo. Kwa hiyo mwalimu anaanza na wachezaji ambao wanaonekana kuwa vizuri zaidi na wanaonekana kuundwa kimentality kuelekea katika game inayofuata na kuwa na quality nzuri. Gift Fred pia ni moja kati ya mabeki ambao wanaonekana kufanya vizuri kuanzia mashindano ya Mapinduzi, ameonekana kufanya vizuri sana. Game time ambayo amepata katika NBC Premier League, katika mashindano ya FA, anazidi kumgarantia kwenda kumshawishi mwalimu jinsi gani ambaye naye atamfikiria katika ile rotation ambayo anaenda kwenda kufanya. Maybe katika game dhidi ya Al Ahly tukamwona Gift Fred anacheza kutokana pia na rotation. Plus Young Africans pia kutoka katika game hiyo, maana yake watakuwa na game za ligi. Jinsi gani ambavyo mwalimu anaweza kwenda kukipanga kikosi chake katika maeneo ambayo anaweza kwenda kutunza energy katika game za mbele.
Kabisa.